Nipate historia fupi kidogo kuanzia kwako, ulivyokuwa tangu mwanzo, ulianzaje mpaka kukutana na Diamond na kufanya naye kazi.
Ya kwanza kabla kukutana na Diamond, mimi nilikuwa ndoto yangu kwanza mimi ilikuwa jeshi. Na ishaingia jeshi kabisa. Sema tunajua tu mambo fulani, inaweza katokea mistake fulani. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja hapo nikawa nafanya kwenye makundi makundi ya sanaa, nafanya mazoezi ya sanaa. Tumeshuti shuti sana, yani sana zaidi ya sana. Unajua kuna watu wengi unajua labda kitu kitokea from nowhere tu, labda kama malaika kadondoka toka mbinguni paka akawa mtu fulani. Tumeaso kitambo sana paka kwenye hili game paka kufika kwa mtu fulani. Aso zilikuwa nyingi. Tumeanzia sehemu nyingi sana. Ya, ndoto ilikuwa niwe mwanajeshi, lakini pia ingawa sanaa nilikuwa naipenda, lakini tunajua tena ndio hivyo.
Tunajua kidogo ukitaka kuwa mwanajeshi na nini upite huko kidogo uwe mgumu mgumu fulani. Wewe unaonekana kabisa bado mlaini, ngozi yenyewe inakubali. Ilikuwaje?
Oya babu, mimi nilikuwa mgumu mwanangu, nilikuwa mgumu sana yani. Si unajua tena saizi kidogo nimekuwa kidogo mtoto sexy fulani hivi. Yeah.
Au sio? Sawa, ulikuwa unataka jeshi, baadaye ikatokea labda aliyotokea na ukaingia kwenye sanaa, si ndio? Sasa nataka kujua vitu gani ambavyo ulikuwa unakutana navyo kwenye sanaa pia ambavyo vilishawahi kutaka kukurudisha nyuma huko huko kwenye sanaa.
Unajua sometimes unaenda kwenye mazoezi au mnafanya mazoezi sana, yani mazoezi sana kushuti hapa nini?
Wewe mazoezi hutaki?
Nataka mazoezi lakini inakuwa ni zile wawi ni nyingi. Kushuti inakuwa ni issue. Saa nyingine mnachangishwa michango sana, michango afu haushuti. Lakini bado mtu haukati tamaa kwa kuwa nini unapenda kile unachokifanya. Kwenda tumeshauza ma CD sana mikoani huko, zilikuwa hustle nyingi, unauza CD lakini hata 100 uchukui. Yaani unakuwa yaani mwaminifu.
Na umezungumzia swala la wawi, si kuwa na kikundi sehemu mnafanya mazoezi. Hizo siku hizi sizioni sana, hata mimi binafsi hayo makundi siyaoni. Unadhani zile wawi zilikuwa zinasaidia kitu gani wewe unavyoona? Na kwa nini sasa hivi zimepotea?
Yeah. Unajua zile zilikuwa inasaidia sana msanii kuwa na confidence nyingi na kujua nini anafanya, yani kujiamini wakati ukipewa sini ukiwa mbele ya kamera. Lakini sasa hivi watu wanachukua watu wale labda kama mtu ana shape kubwa, mtu tu miemko, watu wengi sana wanakuwa na miemko kuamini akiwa kwenye TV yeye atakuwa mtu fulani. Lakini sanaa, mazoezi ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana hata wacheza mpira kila siku wanafanya mazoezi. Basi nao wangekuwa wafanye mazoezi. Ya, ila mazoezi ni kitu cha muhimu. Mtoto wasanii wengi walikuwa washaendaga location kitambo fulani hivi. Hawa wasanii wakubwa wa Bongo Movie. Mtoto ana yani akikaa mbele ya kamera anakuwa anachukua muda mwingi kushuti pale take 1 2 ngapi mpaka zinafika 10. Lakini angekuwa na mazoezi isingekuwa anachukua muda mrefu vile kupewa sini ndogo tu, lakini anakuwa wana mambo mengi sana. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana kwa msanii. Yes.
Okay, let's get back to the street kabisa. Ulianzaje sanaa? Ulipita kwa nani, kwa nani, kwa nani mpaka kufikia pale?
Mwanangu nimezunguka sehemu nyingi, kama kudanga ndio kudanga kwa sanaa nimedanga sana. Nilipita makundi mengi sana sana. Nakumbuka ilikuwa 2000 na kama 2008 hivi nipita, nadhani unamfahamu Isike.
Isike ni mwandaaji mzuri sana wa filamu.
Ya Isike sana, ni mtu poa sana. Isike kabla hajawa hivi unavyomuona wewe sasa hizi Isike, toka bado hivi vile Isike tunaso, Isike tupo na Isike. Mpaka leo mimi Isike ananifahamu mimi fulani naitwa Recho, bwana Recho namtaka sehemu fulani, nishafanya naye kazi pia sasa hivi nilikuwa nishakuwa na jina. Nifanya naye kazi lakini kabla sijawa na jina Isike nimefanya naye kazi, yani kitambo sana. Nikafika huko, nikatoka tena nikaenda kwenye kundi lingine tena, alikuwa huko Chanika. Mimi nakaa Kijichi lakini naenda mazoezini Chanika. Nikatoka kule nikaenda Kigogo. Kigogo kuna sehemu ilikuwa Mbagala. Mbagala wanakuita Chamanzi. Nishandaga mazoezini pale. Nilienda kama karibia mwezi mzima, nikaenda nikaona kama watu wenyewe hawajielewi elewi, nikaacha tena nikatulia. Kama mwaka ukapita. Nimekaa nikasikia watu wanashuti, bwana Recho kuna sehemu wanashuti huku vipi, nenda kaongee nao, wanataka cast moja. Kama wanataka cast wapi? Nikaelekezwa, nikaenda pale nikutana nao. Bahati mbaya akasema sasa hizi sijui hatushuti, basi uje kesho na hela ya form. Nikaenda pale nikalipa hela ya form,
Kama shilingi ngapi alafu?
ilikuwa 30,000.
Hiyo mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2000 na kitambo kitambo kidogo,
15 hivi labda kushuka chini.
kama 2010 na hivi, 15 16. Nikaenda nikalipia pale. Mimi hadi kwa nani Jumanne Mshindo nimeenda mazoezini kwake, napo nilipaga hela fomu 30 nikalipa.
Fanya sana mazoezi pale. Baada ya hapo ndo nikaja Kijichi, inaitwa Kijichi Movie. Ndio mara ya mwisho pale nilipotulia pale na kuwa mtulivu pale. Nishafanya sana mazoezi sana, kufanya sana sehemu nyingine. Nikapigiwa simu nikaenda pale kushuti pale siku ya kwanza. Tushutigi, nakumbuka tuliendaga kushuti tangazo lilikuwa la HaloPesa. Ya, ilikuwa kwa mara ya kwanza na nilipa hela form pale. Lakini hela yangu ilirudi kwa tangazo, nikashuti tangazo pale extra hivi tena, tunajua extra. Mchanganyiko wa watu wengi mpaka sasa mimi yule ujitafute.
Ujitafute, sawa.
Ya, kwa hiyo pale tukafanya kwa miaka mingi sana, nikawa na shuti movie, nikaanza kuingia kwenye mziki, tukashuti video ilikuwa alishutigi Neo Mitego ile Mungu anakuona. Tukashuti ya mshikaji mmoja hivi yupo Kenya hapo anaitwa na ni mshikaji, nyimbo nyingi sana nimeshuti. Kwa hiyo nikaona kama kumna kama ni unyama unaona unashuti tu fresh unarudi nyumbani. Kwa hiyo nikaendelea huko tumeshuti nyimbo nyingi, tukashuti na huyu anaitwa sema wasanii wengi sana wa kibongo bongo mwanangu. Ya, kwa hiyo ile ndio ilikuwa kama ni mwanzo wangu mimi wa safari. Yes.
Bado hujafika sehemu ambayo nilikuwa nahitaji. Lini ilikuwaje? Simu inaita, unaambiwa kuna kazi ukafanya na Diamond, nyimbo hii hapo. Ulisikaje wakati unaisikiza nyimbo kwa mara ya kwanza? Pia director gani ambaye either connection yako ilikuwa ni kutoka kwa director labda au kwa Diamond mwenyewe?
Kwanza tulikuwa tuna utaratibu kama unataka mtu msanii yote kama ilikuwa kwa Hanscana au kwa Director Ivan, utaratibu unakuwa unatuma picha kwanza, then ndio unaenda mpaka wakuchague. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku Diamond alikuwa ameshuti nyimbo ile Atapita ile. Siku ya pili tukapigiwa simu na director wetu wa Kijichi Movie anaitwa Bachu. "Eh, Recho uko wapi? Njoo humu hapa. Kuna kazi nataka ifanyike, tunataka kushuti." Tukaenda pale nyumbani, bahati mbaya hiyo siku ile kazi haikushutiwa. Tukarudi nyumbani kwetu. Bana, kila mtu arudi kwao, leo kazi hamna. Ambaye anaandaa video sio kachoka, Diamond kachoka, leo atashuti. Ila atakayebahatika kuitwa tena atakuja.
Ulienda ulikuta watu kama wangapi?
Watu kibao. Watu wengi.
Kama wangapi? 100?
Ya, si unajua tena Diamond akiandaa kitu zaidi ya 100.
Wote wanataka cast. Ila wewe ukapenya Mnyamwezi.
Tukarudi home, tukarudi. Kwa hiyo tukarudi pale, nikaenda kushuti kazi sehemu nyingine, nienda kushuti movie nakumbuka. Kwa hiyo usiku, ilikuwa siku ya pili. Nakumbuka ndio kuna mshikaji mmoja anaitwa Sergeant. Alinipigia simu, "Oe, Rachel uko wapi?" Nikamwambia niko nyumbani. "Bana, tuma picha za wadada fulani hivi mashangingi mashangingi hivi. Kuna issue." Nikamwambia poa. Alinipigia Sergeant na mwingine kama watu wawili walikuwa wamenicheki. Nikamwambia poa, nikatuma picha za wale dada pale. Mimi sijatuma. Sasa nikaona mimi mbona sio shangingi. Nikasema, "Oya vipi ni mimi nitume za kwangu?" "Wewe mpuuzi nini? Sasa utume za kwako hujatuma?" Nikamwambia mimi sija, poa basi natuma.
Yaani hiyo sini ulikuwa unaona mieyusho, mimi nitakuwa shangingi tena inakuwaje? Ndio maana ukaona ukataka kuikataa fulani.
Nitakuwa. Si unajua nilikuwa sio labda ile bonge, si unajua una mashangi fulani wa mida fulani meupe hivi nini. Ya mimi nikavuta picha hiyo. Kwa hiyo nikatuma ka clip kangu kamoja, nilikuwa nimevaa nguo fulani hivi ya kukata hivi ya mkono hivi. Lakini nilikuwa nimenyoa nywele. Na paka kunyoa nywele hizo wanangu ilikuwa kama sio nimenyoa kwa kupenda. Hasa za sanaa. Unafika sehemu nakwambia bidi hapa mnyoe kipara mkacheze kama eti wao wanaitaje Afrika nini?
African Beauty.
Sio African Beauty sijui ndio mweni mwanamke wa Kiafrika yani ikipara fulani hivi. Afu ile ni kubwa sasa tukipita mtaani naambia umetoka depo hao. Na kumbe depo kitambo tu. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo nikatuma zile picha za kwangu. Alhamdulillah inshallah. Ndio zile zikapita, hata zilikuwa picha hata sio nzuri hivyo. Unajua ushatuma picha nyingi sana kwenye mavideo.
Ulituma picha kama ngapi?
Nilituma picha kama zaidi ya 5. Lakini hazikueditiwa. Nikatuma na clip moja. Na ile clip niliyotuma ilikuwa inacheza nyimbo moja ya Mbosso hivi. Lakini ilikuwa ina wekundu wekundu. Mara mbwa akapita pa. Akasema tuma picha nyingine Sergeant. Kaambia wewe picha nyingine gani? Mimi sina, kama wataki hiyo basi bwana. Mimi sina picha nyingine saa 6 za usiku sina bando kwanza. Kama wataki basi sio bahati yangu. Lakini Mungu si baba yako mtangazaji.
Mungu si Asumani.
Wala Mungu si Asumani. Kwa zile zile ndio zikapita bwana. Nikapigiwa simu, kesho tunasafiri tuenda kushuti, unaweza kwenda Arusha? Ndivyo ambiwa tu hivyo, halo mambo.
Unaweza kwenda Arusha? Kwa kuwa mnajua mimi ni mwanajeshi kitambo.
Aliyekupigia simu alikuwa ni nani sasa?
Hapo na mdogo mmoja alinipigia simu, ipo kwenye crew ya Director Ivan tena. Anaitwa Travis. Akanipigia simu. "Oya wewe Recho, nimepewa namba yako na mtu fulani. Uko poa?" Ambaye niko poa. Hapo ilikuwa saa 6:30 usiku. Unaweza kusafiri kwenda Arusha?
Muda huo huo amekupigia anataka msafiri.
Nikamwambia anaweza. Ah, poa, amka jiandae basi, ukishapata kujiandaa niambie. Mimi nikaamka nikajiandaa, ambia beba nguo chache tu kidogo, usisahau sweta si nini. Lakini hapo nilikuwa sijui kama nitashuti na mtu fulani, maana kulikuwa kuna watu kama wawili, wasanii wawili ambao watakiwa washuti. Kwa mimi nikajiandaa tu, maswali hatunaga maswali mengi. Ya, tunaga maswali katika crew yetu ile hainaga maswali mengi. Oh, sio anashuti nani? Msanii nani? Yaani pale mna usili queen. Kwa hiyo kaa hivyo mimi nikajiandaa chap nini, nikamaliza nikamcheki. Ah, chukua usafiri hapo. Saa 7 hiyo. Njoo hapa, nikutana naye kwa Azizi Ali. Kwa Azizi nimekaa pale saa zima, mtu hajatokea. Saa 8 ndo anafika pale kwa Azizi, saa 8 za usiku. Akaja akanichukua pale tukaenda Sinza, Sinza saa 9:30 tunatoka pale tukaenda Arusha. Kwa hiyo nafika kwa nakaribia kufika ndo naambiwa unajua unashuti wewe peke yako na Diamond. Nashangaa sioni wasanii, naona mabodyguard tu. Mbona sioni watu wengine wa familia, mbona sizioni? Napigia, "Wewe vipi, uko wapi? Wewe unatokea wapi? Si tunaenda Arusha." Ah, mimi sina taarifa. Akasema, ah, niko peke yangu huko. Ya ingawa changamoto tu kidogo kidogo zilitokea tu hivyo, lakini Mungu alibless. Tukafanya kazi vizuri kabisa tukiwa na Noeli yule pale alikuwa yuko mtu poa sana. Kutana na Diamond pale akasema, oh, mimi nafanya na mtu fulani. Yeah, so alikuwa ni mtu poa sana kwangu. Kwa nifanya nayo kazi kwa amani kubwa sana ambayo sikutegemea kama angenikea kama vile. Yes.
Na pay ilikuwa ni ya kutosha, kiasi kilikuwa cha kuridhisha?
Nini?
Kama jinsi ambavyo tunasikiaga ukifanya kazi na Diamond lazima kidogo hela upate cha kurudi nacho.
Ah, hiyo ni kawaida. Unajua sehemu yote ambayo utafanya kazi ni makubaliano wewe na yule bosi wako na mwenyeji wako. So unajua kama sometimes kama matangazo au mziki, kuna mtu alikucheki wa kwanza. Unajua msanii hawezi kukupigia kama Diamond hawezi kukupigia moja kwa moja. Na hata kama atakuwa anakufahamu atatumia mtu kutafuta mtu, nataka mtu wa design fulani. Kwa hiyo walionipokea mimi nashukuru Mungu. Kila kitu kilikuwa poa sana.
Milioni 20 uliitumiaje? Milioni 20, 20 million.
Ah, milioni 20 gani? Mbona unakuza mambo sana?
Milioni 20 ambayo uliipata kule, ulivyorudi uliitumia?
Nitangaza milioni 20.
Inasemekana wewe ni moja kati ya watu ambao kasi yako ilikuwa ngumu sana. Moja kati Diamond tangu ameanza career yake, wewe ndio ulikuwa na kasi ngumu sana. Na wewe ndio ambaye umewahi kulipwa pesa nyingi kuliko mtu yoyote ambaye amewahi kushoot naye video.
Na ilikuwa pesa tu ya kawaida. So unajua tuna watoto.
Haikufika milioni 20 kama jinsi ambavyo taarifa zinasema.
Milioni 20 hiyo sasa wewe una vipi? Mbona hivyo sasa? Ulikuwa unataka nini? Sasa wewe usiniumbea. Hela yenyewe ishaisha sasa hivi unaweza kuja mambo ya milioni 20. Unajua kama unakuwa unanipa stress.
Baada ya kufanya ile kazi, mmemaliza tayari imetoka, na unaona sasa tayari uko pale, na unasema mwanzo kwamba ulikuwa unajiona wewe sio shangingi, na ukaona kwa nini mbona kama casting unataka kuikwepa hivi, mpaka ukaona una uzito kutuma video zako na nini. Baada ya kutoka na ule mwitikio ukajiona mtu wa aina gani tena? Kuna kitu chochote kikatrigger kwenye akili yako?
Yeah, so unajua mwanzo ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Ni mgumu, unakuwa huna amani, huna uhuru, hata unajua mwanzo ulikuwa yani mgumu sana. So unaenda Kariakoo siku ya kwanza, kwanza imepostiwa tu ile picha hiyo. Kumbuka iposti picha ambayo nimbeba hapa. Mimi hata sijui kama picha imepostiwa huko. Simu zikawa nyingi kwangu mpaka simu kidogo ilipuke. Watu wanapiga simu, sema nini hichi? Mimi nikachukulia tu kawaida tu, hamna kitu kawaida. Nikaenda Kariakoo bwana.
Ulikuwa mwenyewe tu umeamua ngoja niende zangu Kariakoo.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, na mshikaji, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Tukaenda Kariakoo, tulikuwa tunatoka Kariakoo tuende Next Level, kwa kuna issue kule. Tukaenda Kariakoo, unajua tu kawaida, haya tunatembea zetu, tumerequest pale, tukashuka tunatembea kununua vitu. Sasa watu ilikuwa watu ni shazi, wewe unakabiwa humu. Yes, wena, si ndio hapa, yes wena. Naomba nifanyie kitu fulani, mimi naomba hiki. Yaani zile kelele zilikuwa ni nyingi mpaka unaweza ukachanganyikiwa akili. Kama hii ni nini?
Star sasa wenyewe sasa.
Kama hii ni nini? Kwa hiyo nikaona hapa kweli kuna kitu.
Au ambao walikuwa wanakuvuta mkono labda ufanyie hiki ufanyie hiki nini, walikuwa watu wa biashara labda maduka au nini, kama tunavyoona watu wengine wakipata ustaa kila kitu wanakuwa wanatangaza. Leo kampuni ya mswaki, sabuni, mara nini.
Kwa ni watu wa biashara. Ya, kwa watu wa biashara. Kwa hiyo hivyo kwa wengine tukafanya wengine tu, ingawa nilikuwa sina shida za hela ndogo ndogo kipindi kile, nilikuwa tu hela ninayo tu hivi, uhakika ulikuwepo. Ya, uhakika
My sister, dadangu mpendwa bana, taarifa zipo pia unafanya muziki na uliachia project zako baadhi na unafanya show kabisa, lakini sijawahi kuona ukifanya show Dar es Salaam sehemu kubwa, labda kwenye matamasha ambayo watu wanakuwa wanaandaa, ukaalikwa na msanii wote Bongo Flava au kama inakuwaje, bado hawajaamini kwenye kipaji iko pia cha muziki?
Ya, nishafanyaga, ilikuwa ya EFM kwanza nishafanyaga. Ilikuwa ni hapo Zakiem Mbagala. Waliandaa hapo show, nikaitwa nikaenda nikafanya. Yes, nafanya. Na sehemu nyingi pia ambayo naenda, hata kama ni East Africa hii, tunatoka tunafanya muziki.
Unajiona kama msanii kabisa 100% au bado unajaribu kwenye nini, lakini Vixen labda ndo kitu chako? Ukiambiwa uchague kimoja, unachagua kipi? Cha kupush kimoja.
Kimoja muziki.
Unapenda muziki zaidi kuliko
Napenda muziki sana. Nichague kimoja tu yani, hata sio viwili.
yaani Vixen labda au kuigiza na nini, uachane nayo, yani uchague jambo moja upush. Sasa inatokea management inataka kuweka nguvu
Muziki napenda. Yes.
na aina ya muziki ambao labda unataka kufanya zaidi kwa labda future, akiachana na huo ambao unafanya sasa kama hizo Bongo Flava, au ndo hii unataka kustick nayo?
Napenda singeli.
Singeli.
Yes.
Sasa kwa mtu ambaye hajakusikia, mimi nataka akusikie kidogo, hata baa mbili tatu upige au
Hata mbili tatu. Sasa Mike unaelekea hivi sana.
Unaogopa?
Ah, mimi nakuogopa.
Okay. Sawa sawa.
Nawapa taarifa, Zuu amerudi tena. Yule yule wa Platinamu, Zuu amerudi tena. Ona Zuu leo, sio Zuu jana. Zuu amebadilika na sasa amerudi tena. Ya hivyo tu, wakiingia hapo YouTube wataipata hiyo nyimbo, itakuwa nyimbo ni ya kabambe fulani.
Wape wape kama ni YouTube channel gani na nini inapatikana vipi?
Ya, ingia hapo YouTube, andika Zuwena Platnumz, so unaikuta hiyo nyimbo. Kuna Baby Mpya, kuna Kompa pia. Mimi nafanya muziki yote nafanya. Ila saizi tunaenda na wakati game linavyoenda ndivyo tunafanya. Si unajua? Ya, tunafanya singeli, muziki wenye vibe, muziki ambao unaenda viral kote ukienda unakuta. Nimeenda Uganda, Kampala hapo. Watu wanaruka na singeli kwa sana, na Disemba mwaka huu naenda huko kufanya show. Naenda Kampala, tunaenda Kongo. Yes.
Kuna hii aina mpya ya muziki ambao wasanii wakubwa wamekuwa wakifanya hapa Bongo. Kwa mfano nitakutajia Marioo amekuwa akifanya sana. Kuna hii Pombe ametoa na Harmonize, lakini nyuma alitoa zile zingine zingine pia zinafanya kama zinataka kwenda Bongo Flava lakini singeli. Unaonaje aina ule wa muziki kama Tanzania tukiubeba kama ndo version mpya ya singeli inaweza kutusaidia?
Sana sana. Unajua kwanza singeli hapo mwanzo ulikuwa inaonekana kama ni mziki wa kiuni sana. Lakini ule ni mziki, ndio mziki wetu wa Kitanzania. Yes, utatusaidia sana.
Na jitihada zinazofanywa na serikali kwamba irasimishwe pia, na wewe unaunga mkono kwamba ni sahihi.
Yeah, sahihi sana. Mimi nashukuru sana serikali imeona hichi kitu na kama mama anasupport sana kazi zetu mziki. Kwa hiyo mimi naunga mkono sana hichi.
Shida mnaambiwa wasanii wa singeli wauni sana, mnakuwa mnatukana sana kwenye majukwaa, show zenu na media zenyewe zinakuwa zinaweka ama matusi na nini, zinawakosesha hadhi fulani. Wewe una lipi la kusema kwa wasanii wanaofanya hivyo?
Yeah.
Wewe unaonaga anakuambia kama nini sijui umepitiwa na P Diddy, mara mambo yanakuwa ni mengi.
Ya, hiyo kidogo inakuwa ni changamoto, lakini si unajua katika hali ya vibe tu inatokea from nowhere tu.
Kwani wasanii wa Bongo Flava hawana vibe?
Ah, umepoa sana. Huwezi kuweka msanii wa Bongo Flava na Wasingeli, Wasingeli wana vibe wewe. Eh?
Kwa hiyo kivyovyote msanii wa Bongo Flava hawawezi wasanii wa singeli.
Hawawezi. Hawawezi. Eh, wewe ni hata saizi wanaimba nani? Wanaimba singeli na wenyewe. Wanaenda na upepo. Upepo umehamia huku. Eh.
Jitafute zaidi.
Singeli wanaimba hadi Marekani huko, nafikiri ni Tanzania tu hapa. Eh, ipo singeli fulani hivi. Lakini hata mtu akitoka hapa akienda Marekani, anaweza asijue labda kitu gani kinaongelewa, lakini aina ile ya beat inavyopigwa, lazima mtu aruke. Yes.
Na umesema umeenda Uganda na ukasikia singeli zinapigwa, wasanii gani wanatamba kutokea huko tu?
Wana
Au wewe binafsi tu kwanza kabla ya kumtaja msanii. Msanii wa singeli unayemwadmire. Sema huyu natamani hata nifanye naye kazi.
ambayo mimi namkubali sana, Elisha. Elisha kuna wangapi niseme?
Hata watatu.
Dulla Makabila, Dulla Makabila.
Elisha.
Nataka utuambie kidogo experience ya mziki ambao umeupeleka wewe Uganda kama msanii, wamekuita, wamekupigia simu, njoo perform. Umeenda umeperform Singeli na maitikio ni mkubwa. Unaonaje mziki ambao Uganda wanaupenda zaidi? Kweli wanasikiliza Singeli au kwa sababu ulienda kufanya show tu?
Singeli wanasikiliza sana. Na hata kuna ngoma moja nimefanyia kule kule ya Singeli Uganda. Yeye nimefanya na msanii wa kule. Yeye ni Mkongo ila anaishi Uganda. Yes.
Dulla Makabila ni mwanao, mshikaji wako.
Dulla Makabila mwanangu.
Mnaongea, mnapiga story.
Tunapiga kama kuna issue ya kazi, unajua sometimes sio tu mradi tunapiga story. Kama kuna issue ya kazi bwana, kuna moja mitatu hivi bwana, kuna kipindi nilikuwa nafanya uzinduzi wa nyimbo yangu inaitwa Baby Mpya. So nilimpigia simu, nikamwalika akaja. Kwa hiyo ni mtu poa sana.
Uliwahi kukutana na miguu ya Dulla Makabila?
Kutana naye hivi live kabisa, miguu yake. Hamna, sijai kutana nayo.
Kwa hiyo kila mkikutana miguu inakuwa huioni.
Sijai kuiona kwa kweli miguu ya Dulla Makabila kwa kweli. Toka nikutana naye sijai kuiona. Maana sasa mpaka uone, si mpaka avae pensi. Yeah.
Avagi pensi mshikaji wako.
Hamna pensi kwake. Hajawahi vaa kwa kweli. Tunajua mwingine labda hapendi kuvaa pensi.
Ameposti picha bwana kwenye mitandao, anasema hii miguu mbona kama miguu ya kuku ilokaangwa.
Ah, se niliona sema ndio hivyo tu, niliona akasema nini? Watu wengine tena akasema sijui itakuwa alipigwa na risasi. Labda kipindi kile unajua wengine, unajua kama mtu akiwa kijana mdogo anakuwa mtundu mtundu sana, labda kupiga magoti. Zile ukipiga magoti kama adhabu. Umu ndo akajiposti hivi umu. Nikasema ni nini hichi? Lakini sikuamini kama ni yeye kwa kweli. Hivyo posti pale sikujua kama ni Dulla Makabila.
Inaonekana miguu yake imepitia mengi. Au wewe kwa miguu ya vile unaweza ukaona kitu gani kimoja inaweza kama imepitia?
Sana. Changamoto ni nyingi sana. Sasa sijui nikasema hiki au napaka mafuta ya kipako. Lakini mbona mikononi na huku usoni tofauti? Sasa alipoposti vile miguu peke yake, huyu utakuwa amejinania AI labda amemwekea vidoti doti. Vidoti doti ni vingi. Mpaka nani akasema eti ni mali asili. Eti mali asili za nani nini hizi kama huku mashambani kwa kwenye mamiti. Unajua watu wakorofi sana. Ya, lakini ndio hivyo inatokea tu changamoto, labda ndio hivyo vipako, labda kuna kitu alitumia kikaleta effect, lakini mwenyewe sasa miguu yake haina shida yote. Lakini iko sawa, haina shida. Mwanaume yule anatakiwa awe vile. Mwanaume sio
Anakuambia miguu ya mbio za ukingoni.
miguu ya mbio za ukingoni, na mwanaume anatakiwa awe vile. Awe amekaza. Mwanaume anakuwa huna hata doa, umekaa tu mwanaume miguu milaini kama wa kike. Wewe miguu yako sakina milaini kama wa kike. Yule ndio wanaume sasa.
Nani?
Yule Dulla.
Kwa hiyo ni kosa kumbe mwanaume akiwa na miguu milaini, meupe au meusi ambayo haina doa ni kosa.
Hiyo kama ni kosa, mwanaume anatakiwa vile. Eti oh, ndio maana sio kamkimbia nani kwa ajili vile ame move on. Lakini sio maneno, unajua anakuwa ni mengi, lakini sio mbaya. Hata pensi anavaa tu pensi.
Ishara ya ukakamavu.
Yani pale kama pensi, Dulla avae tu pensi. Sikashajionyesha tu vile, pensi avae tu. Lakini kashaenda kutengenezwa, anaenda kama anachomelea vile vidude vinachomelea. Chui. Kwa yule dada aliyoenda kwamba nitakufuta nani tu itatoka sio nini.
Ito makova anatoa.
Makovu anatoa. Kwa hata mtoto wengine na makovu yake, wengine na makovu yao lakini hawajaonyesha. Kwa yanatoka.
Majeraha yanakuwa ni mengi, watu wengine wanaogopa. Unaona kabisa, mbona huyu amepitia nini, sije kawa na vitu vingi mimi sijui.
Ya majeraha ni mengi, lazima mtu utaogopa majeraha kama yale. Utasema baba ni risasi alikuwa jambazi. Sasa kama risasi zile miguu isingetoboka ingevunjika.
Wengine wanaenda mbali wanasema labda huenda hata ni uchawi uchawi na nini, kwa sababu Dulla mtu wa waganga sana
Chale. Ya, inaweza kaa hivyo. Vyote na nani, yeye mwenyewe si hivyo, hamna mtu asipitia kwa wale wanakuchanjaga vibaya sana afu wanafanya makusudi wale waganga.
Mtu na waganga 100, miguu isiwe vile.
Waganga 100 mia ngapi? Lazima chale ni nyingi zinapita humu. Huyu kachanja hapa tena kanyika karudia hapa karudia, kwa hiyo ni kawaida tu. Ndio wanaume, unaona kwamba ndio wanaume.
Wewe uliwahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga? Hamna bado. Bado.
My sister.
Mimi ni mtu wa kanisani tu.
Umekutana mpaka na bigi, hujawahi kwenda kwa mganga?
Ya kwa mganga unajua kila mtu anaamini kile nini anafanya. Mimi naamini sana kanisani. Yeah, mimi mpaka nakuwa mtu fulani niliomba kanisani. Nataka kuwa mtu fulani. Unajua kila kitu kinawezekana ukiamua tu na kumwambia Mungu nataka nini. We ni nani? Ukijua we ni nani katika hii dunia, kila kitu kinakuwaga chepesi, lakini tunajichanganyaga tu hivyo kutokuelewa. Yes.
Mtu tuzungumze kidogo kuhusu mapenzi na mahusiano.
Hatujawahi kuona ukitambulisha kidogo labda nini familia na nini.
Mapenzi unajua sometimes mimi napenda pesa. Mwanaume awe anajua kujituma, kufanya kazi. Unajua wanaume wengi, vijana wengi wanapenda ukiona mtu ni mtu fulani, anakuja kwako bwana Yesu nini dakika mbili. Oh, mamtu utakuwa hapo na 50,000 50,000. Kila siku zinakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi mambo hivyo sitaki. Ndio maana nataka mimi niko kimya. So niliendaga hapo Kenya hapo, kuna mambo fulani kama mlimsikia huyo Jose Carison. Naye nimekuwa kwa naye hivi nikaona kama haeleweki naye. Yeah, nimeamua ku move on.
Mwimbaji wa gospel
Yeah, naimba gospel. Ilikuwa lengo ndio hivyo tuwe mtu na mke. Lakini ndoto zake ni ndogo sana.
umemtupa, wenyewe wanakwambia, watoto wa mjini wanakwambia umemtupa Joe.
Yeah, nimeacha kwanza jitafute tafute kwanza, akifanikisha mambo hivi vizuri, tutaweza tukawa pamoja. Yes.
Kuna mdada video vixen pia official naye alisema kwamba yeye alitaka kupewa milioni 200 na mtu amzalie, akakataa milioni 200 za Kitanzania. Wewe shilingi ngapi ukipewa unazaa kama paka?
Kakataa shilingi ngapi? Milioni 200. Ha, mi milioni 100 tu nazaa hata watoto wangapi? Yeye anataka watoto wangapi?
Mmoja tolea mbili.
Mmoja tu. Mimi nampata watatu hao. Tena milioni 100. Serious. 100 hii hapa hii. 200 hiyo da. Hiyo ni serious.
Watu wana bahati.
Ni kabisa.
Serious. Alizungumza mwenyewe kwenye interview.
Mimi sasa nikipata bahati hiyo hapo, watu wengi wana bahati sana lakini ndio hivyo hawajui kuzitumia. Mimi sina hiyo hela. Mimi akitokea hata mtu leo hii, bwana hivi tuende hospitali tukapime kila kitu, mimi nataka unizalie yaani mtoto. Kama Mungu amekupa hata watoto wangapi, wewe toa, si hata kusaidia hata wewe au watoto hao nawachukua moja kwa moja.
Wote mmekuwa wazazi.
Kama ndo basi mtu ana miela hivyo kama hivyo, hata kama vipi basi tuishi tu wote.
Mtoto mmoja milioni 200.
Hata hela tu asinipe tukaishi yote. Kama mtu tajiri, nipangie mjengo hapa, sio kama ananunulia lijumba hapo la maana hapo. Sasa milioni 200 hiyo sinanunua vitu vingi, hata kama lijumba la maana sinanunua.
Jenga Mbezi huko wapi?
Najenga Mbezi sehemu yenye upepo upepo fulani hivi. Na watoto ni wa kwangu mwenyewe. Na yeye si hivyo. Angekuwa bana namuachia wala watoto wachukue peke yake hapo sawa, ingekuwa kidogo mtihani shehe.
Unataka kuniambia ana huenda labda anatuzingua tu, labda sio kweli kwa jinsi hali ilivyo, afu mtu anakataa milioni 200.
Kwa jinsi alivyo unaangalia na mtu mwenyewe, unaangalia mtu mwenyewe ni kweli anaweza kakataa, sura yake ilionyesha inaweza kakataa kweli milioni 200. Milioni 200, unaijua milioni 200 wewe?
Elfu kumi kumi kama ngapi?
10,000 10,000 za kutosha tu. Hata hapa kama hapa hata zikajaa hapa. Mimi siwezi kukataa hata milioni 100 mimi ningechukua.
Kuna Retro Tour nadhani. Umeona Diamond anafanya Retro Tour?
Ya, nimeona.
Ameenda Mbeya, amepiga Mwanza na nini. Zunguka Tanzania nzima.
Ya, nimeona hiyo tour yake anaifanya muziki, kazunguka sehemu nyingi amezunguka sana.
Ulikuwa Vixen kwenye video yako ulifanya vizuri sana. Sioni kama amekualika labda kwamba jamani WCB tumekualika njoo at least hata usalimie mashabiki na nini. Ulifanya kazi kubwa sana kwenye video.
Unajua yule mtu ana mambo mengi kwanza. Siwezi kusema kwa nini hajanialika au nini. Kwa hiyo siwezi kujaji hicho kitu, siwezi kujaji. Pia hata mwenyewe niko busy na mambo mengi. Hapa nipo kwenye kampuni ambayo nafanya movie. Yes, kwa hiyo sijaona kama kina uzito sana. Lakini na pia siwezi kumlaumu Diamond. Ni mtu ambaye ana mambo mengi sana.
Mbosso Khan Mshedede kila anapofanya stage, anapofanya performance zake, bonge la dada anakuwepo na nini, kwa sababu tu video ile ya Viola ilifanya vizuri, kwa sababu bonge la dada alisherehesha vizuri. Kwako lazima tupime kidogo, tukuoni wewe ukiwa unashiriki na goma linachapwa, watu wanaimba usiku kucha.
Oh, kwanza hapa hadi nipumue kwanza. Yaani wewe unaifanyisha mimi na bonge la dada. Bonge la dada, kumbuka yule ni dancer. Mimi sio dancer, mimi ni video vixen. Alafu mimi nafanya movie. Kwa mimi na yeye ni vitu hivi viwili tofauti kabisa. Yes. Kwa hiyo mimi sio level zangu yule. Yeah.
Kwenye ushawishi labda kwenda hata kusalimia mashabiki au una karibu au umepigwa nyundo na Zuchu.
Nyundo ipi?
Zuchu kasema hapana.
Hamna. Sio kweli. Unajua mimi mwenyewe ni msanii nafanya muziki kwanza. Kwa hiyo naweza nikaandaa show au nikaenda popote ninapotaka Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa hiyo havinishtuagi sana, vitu vya kawaida sana. Yaani bonge la dada na mimi sio level zangu. Yeah, yeye ni dancer tu. Yes. Mimi nafanya vitu vingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hapo. Kwa hiyo Hata akienda wapi wapi ni kawaida tu.
Mimi nashukuru sana kwa majibu yako.
Barikiwe pia, karibu.
Ujumbe umefika.
Ya, ujumbe umefika. Si unajua ni level zingine, si unajua.
Shukrani sana.
Asante, asante. Karibu.
Yes bana, ulikuwa unaisikiliza na kuitazama live. Tuko poa. Tuko hapa tuna enjoy my story na dada yetu hapa. Tumepiga story nyingi sana. I guess umejua maisha binafsi, vitu gani alikuwa anafanya, vitu gani ataendelea kufanya zaidi, upande ambao amechagua kwenda ni upande gani zaidi kwa sasa hivi. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe channel yetu kama BBS Media, kama neno moja BBS Media, Instagram, TikTok, unaweza kwenda Twitter, lakini pia hata YouTube channel pamoja na Facebook tunapatikana hivyo. Mimi naitwa Morgan Kalisa, Master the King, Master Buffalo. Sasa nimeona si vyema mimi niazungumze yote, nimwachie yeye mwenyewe awaage mashabiki zake, awaambie kama kuna kitu chochote cha kumwambia. Unaweza kumwambia kwenye comment, lakini pia hapa yeye mwenyewe atakwambia kitu gani ambacho anafeel kwa sasa hivi kwa mashabiki ambao wamempokea kama msanii. Anafanya midundo ya singeli na anachanganya changanya na mingine. So mbona ana bleach la Pacome. Mimi nadhani tumemaliza. Uambie chochote mashabiki zako.
Asante kwa kunipokea. Mimi nawashukuru sana yani kwa yote. Ila kwa sasa baada kutoka kwenye video vixen nipo kwenye movie pia, licha ya muziki nafanya, ya fuatilia kazi zangu, nafanya kazi zangu, na shoot movie tamthilia ambayo itaruka soon tu hapa. Naomba mnisapoti. Ya fuatilia channel yetu Save2 TV. Kuna kazi hapo imeshaachiwa nyingine inaitwa Aisha Mikuno, ni kazi yangu kabisa hiyo nimefanya hapo, na kuna nyingine inaitwa Kipeperushi cha Mtaa, hiyo soon inaanza kuruka. So support yenu ni muhimu sana sana kwangu. Mi naomba mnisapoti ili tufikishe malengo yetu, tusapoti na wale wengine ambao wako chini yetu nao wafike katika level fulani za kuwa kama wale waliopita huko nyuma. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa kwetu. Tunawategemea nyinyi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaomba mfuatilie kazi zetu kwa ubora zaidi. Tunawapenda sana. My name is ZUWENA Platnumz from Tanzania. I love you so much.